Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, story ya Hamisa Mobetto na jezi mpya za timu ya Simba ni story ambayo imezua gumzo kwenye Habarika na HAS_BILLION. Nikasema siwezi kuipuzia, ni moja kati ya story ambayo sina budi kushare na wewe ili nawe pia mwana HAS_BILLION uweze kupata nafasi ya kuweza kujumuika na mimi kuniambia pia kwa upande wako wewe hii story ya Hamisa Mobetto umeiona vipi? Unaipa asilimia ngapi? Una lipi la kuongea kuhusiana na hii story? Lakini pia nje una lipi la kuongea? Wewe binafsi ni mambo gani ambayo umeyaona kwenye hii story na una uwezo wa kusimama na kuweza kuyazungumzia? Leo Hamisa Mobetto amegeuka na kuwa headlines za vyombo mbalimbali vya mitandao ya kijamii, lakini pia amegeuka na kuwa headlines za social media platforms, ukiachana na vyombo maybe TV, radio na vitu vingine. Ameweza kufunguka pia mambo mengine mazito ambayo binafsi nimepata airtime kubwa sana kuweza kukutana navyo, nikasema sina budi pia kuweza kushare na wewe kwenye Habarika na HAS_BILLION. Miongoni mwa vitu ambavyo mwana HAS_BILLION sina budi kukuambia ni kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimejitokeza kwa siku hii ya leo ni kwamba Hamisa Mobetto si akaonekana kwenye hizi nguo ambazo unaziona. Hebu zitazame pia hizi picha. Tuanze picha ya kwanza mpaka hii picha ambayo unaitazama this time around. Na picha ya kwanza ni hii hapa. Hamisa Mobetto akiwa amevalia jezi mpya za timu ya Simba, na then baadaye akazivalia kisuruali kama hiki ambacho unaweza kuwa unakiona. Then kwa chini kuna viatu fulani hivi ambavyo najua unaweza kawa haupati nafasi nzuri ya kuweza kuvitazama, lakini kuna suruali fulani hivi hii ambayo ameivaa, amevalia na viatu fulani hivi pia ambavyo chini yake vinaonekana. Of course najua pia kama umepata nafasi ya kuweza kukutana hizi picha, itakuwa ni moja kati ya picha ambazo utakuwa umeziona, na sio ngeni pia kwa upande wako. Ni moja kati ya big news ambazo zimejitokeza na ni moja kati pia ya picha ambazo leo zimeweza kuvuruga mitandao ya kijamii. Wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kukutana nazo hizi picha, najua pia wana jambo la kuweza kuzungumza kuhusiana na hizi picha. Sasa mara baada ya hii picha Hamisa Mobetto kuweza kusambaa, baadaye pia tukaiona hii picha nyingine ambayo inaonyesha rangi nyingine. Kumbuka hii picha kwanza inaonyesha rangi nyeupe, white, na then hii picha nyingine pia inaonyesha picha nyingine, na ni moja kati ya picha za jezi mpya pia hizi hizi ambazo leo Hamisa Mobetto amepata ya time ya kuweza kuzitangaza na kuweza kuzitupia kama ambavyo pia mwana HAS_BILLION unaweza ukawa unaona. Lakini baadaye sasa tukawa tumepata pia hii picha nyekundu ambayo Hamisa Mobetto ameweza kuipata na yenyewe. Ni moja kati ya picha ambazo zimeweza pia kuzua gumzo mitandaoni. Wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kuziona pia ni moja kati ya picha ambazo zimeweza kuzua gumzo. Baadaye pia mara baada ya hizi kujitokeza ndo ikaja pia hii. Kumbuka hii nyeupe, hii nyekundu na hii nyingine na hii nyeupe pia. Hii ya kwanza ambayo unaiona na hii nyeupe ya huku ni picha ambazo zinaendana. Unaweza kuziangalia vizuri. Hii hapa na hii picha nyingine hapa ni picha ambazo zinaendana, lakini picha ambayo inaleta utofauti ni hiki kicrop fulani hivi Hamisa Mobetto alichokivaa, kinaacha kitovu na tumbo wazi, na ni moja kati ya picha ambazo pia kwa upande wa Hamisa Mobetto leo ameweza kuzitinga. Zimezua gumzo sana, lakini all in all ni moja kati ya picha ambazo zimeweza kupewa kipaumbele sana mitandaoni, na kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kuziona, nadhani pia wanaweza kawa na jambo la kuzungumza kuhusiana na hizi picha ambazo Hamisa Mobetto ameweza kuzitinga. Watu walikuwa wanajiuliza, mwana HAS_BILLION, kwa nini Hamisa Mobetto peke yake ameonekana na hizi? Yalikuwa ni masuala ambayo watu walikuwa wanajiuliza pia. Najua wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kupita mitandaoni wamekutana na jezi nyingi ambazo zilikuwa zimevaliwa, ikiwemo hii, ikiwemo hii nyekundu, ikiwemo hii pia rangi hii, na ikiwemo pia hii hapa. Hizi zote ni picha ambazo watu watakuwa wamekutana nazo mitandaoni wengi sana, lakini pia walikuwa hawana majibu ya kujitosheleza. Kwa nini hizi picha zimeonekana hivi? Ilikuwa ni moja kati ya big time pia ambao mimi nimepata nafasi ya kuweza kukutana nao, ningesema pia sina budi kuweza kushare na mwana HAS_BILLION baadhi ya update, lakini Hamisa_Mobetto akiwa ame take over zaidi kwenye hizi picha. Na of course mara baada ya kuweza kukutana hizi picha bwana, kulikuwa kuna watu kweli wamezungumza walivyovizungumza, lakini vipi Hamisa_Mobetto mwenyewe amezungumza nini? Mara baada ya watu kuweza kuzungumza walivyovizungumza, kwa upande wa Hamisa_Mobetto amezungumza nini? E bwana, unaambiwa Hamisa_Mobetto cha kwanza yeye amefurahia kuwepo na jezi hizi, ameweza kuenjoy kupokea jezi mpya, ameweza kuandika pia ujumbe mahususi kwa ajili ya mashabiki ambao amekuwa akimfuatilia, kuweza pia kuwaburudisha kuhusiana na hizi jezi mpya. Lakini pia kama itoshi ni kwamba Hamisa_Mobetto ameenda mbali zaidi na kuweza kuandika ujumbe mahususi kabisa ambao ulikuwa unaenda kwa timu ya klabu ya Simba. Najua tunatambua Simba ameandika vitu vingi leo, lakini kwa upande wa Hamisa_Mobetto kwenda kwa Simba, naye pia ameweza kutoa mpya kwa upande wake. Hamisa_Mobetto, moja kati ya message ambazo alikuwa ameziandika kwa siku ya leo mara baada ya kuweza kupokea hizi jezi ni message hii hapa ambayo ameweza kushare na sisi watumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Na kwa kwanza tutaanza na picha hii hapa ambayo aliposti na akaisindikiza pia na caption. Aliandika, ninajivunia kuwa kwenye timu ya klabu ya Simba. Ni moja kati ya timu ambazo zinanipa amani, zinanipa hamasa, zinanipa nguvu ya kuendelea kupambana, zinanifanya niendelee kuwa shabiki mwema wa Simba. Na akasifia pia issue za jezi, akawa amekamilisha kwa namna kama hiyo. So ni moja kati ya habari ambayo mwana HAS_BILLION nimeipokea. Ningesema habari kana HAS_BILLION haiwezi kapuzia hata siku moja, ni lazima ikupeleke kwenye hizi update kuhusiana na jezi mpya za timu ya Simba na ujumbe ambao pia kwa upande wa Hamisa_Mobetto alikuwa ameuandika. Ninayo pia story nyingine kwa ajili yako mwana HAS_BILLION. Naomba tuungane pamoja kuweza kujumuika kwenye story hii pia ambayo nimeileta kwa ajili yako. Tuungane pamoja.